Naam, habari za muda huu shabiki popote pale ulipo, I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update kali, baki hapa kwa kusubscribe kama bado, lakini pia turn on notification, maana taarifa ni nyingi kutoka katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Hamisa Mobetto bado anaendelea kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuweza kuwa karibu zaidi na Aziz Ki. Tumeweza kuona place yake akifanya na waandishi wa habari na huku kilele kikuu kikiwa kabisa ni kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye pamoja na mambo yake ambayo kwa sasa yamekuwa ni trending zaidi, lakini kikubwa ni kuhusiana na madili yake ambayo kwa sasa hivi anaendelea nayo, lakini kama unavyojua waja huwa hawana madogo. Kwa hiyo waliweza kugusia swala zima la yeye pamoja na mtu ambaye anasadikika ya kwamba ni mpenzi wake ama ni mume wake mtarajiwa. Hapa namzungumzia mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki. Lakini pia kufuatia kwenye Instagram yake Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha akiwa na Aziz Ki, alafu akiandika kwamba ni lazima niwafunge midomo wale wote ambao wamekuwa wakiongea taarifa ambazo zisizo za ukweli. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Hamisa akawa anatudhihirishia kabisa ya kwamba huu ni ujio mwingine na hahitaji tena kuweza kuona watu wakimuingilia katika mambo yake. Lakini pia kufuatia kwenye place yake aliweza kugusia mambo yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao na kuweza kupuuzia taarifa ambazo zisizo za kweli zikiwemo za yeye kumkana Aziz Ki, kwa sababu watu wengi walisema kwamba Hamisa aliweza kumkana Aziz Ki kwamba sio mpenzi wake, lakini aliweza kutoa jibu la moja kwa moja na kusema kwamba ipo siku utakuja kutambua ukweli na ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Lakini kwenye place pia Hamisa Mobetto aliweza kuulizwa swala zima la kuhusiana na zawadi ambazo sasa hivi tumebahatika kuziona kufuatia katika story mbalimbali ambazo zipo katika baadhi ya channel za YouTube, lakini pia na peji za Instagram. Hamisa aliweza kutia tiki na kusema kwamba ni kweli zawadi zipo, lakini pia kuna vingi ambavyo amekwisha kufanyiwa na Aziz Ki na ndio maana sasa hivi amekuwa naye karibu zaidi. Lakini pia kikubwa mdau wangu pendwa kabisa ni kwamba Hamisa anatujuza ya kwamba jambo kubwa linakuja ndani ya mwezi ujao. Kwa hivyo tukae kwa kutulia, ni kwamba Hamisa anakwenda kudhihirishia mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza katika vichwa vyetu. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe lakini pia turn on notification.